了。
师傅，
Haya mtazamaji, tunaendelea kwenye episode ya 63 kama kawaida. Burudani inaendelea. Umeweza kuona jinsi ambavyo mwamba sasa anatengeneza mazingira fulani mwanaye akae sawa. Gongzi akaanza kupewa maelekezo.
该老了。
Akamwambia, unajua sasa nazeeka,
您今日耗损了，
lakini mwalimu, leo ulitumia nguvu nyingi sana.
闭关几天。
不
Unaonaje kama ukipumzika japo kwa siku chache? Akamtazama mwanaye akasema, hebu nenda uchunguze kwanza huyu ni nani.
说。
Yaani pamoja na kwamba aliambiwa na kuthibitishiwa kwamba huyu ni mwanaye, anataka kuwa na uhakika.
连血针，连师傅都逼不出来吗？
Sasa zile sindano ambazo zinaitwa blood needle ambazo alichomwa na yule bibie mwenyewe Shen Feiyun, ndo hizi zinamfanya hivi. Kwa hiyo kuna kipindi ile sumu sasa ile ndani ya mwili wake, zile sindano zina sumu fulani, zinaanza kumtesa ndani ya mwili wake, ile damu yake na anapata maumivu makali sana. Kwa hiyo na yeye anateseka kama ambavyo amekuwa akimtesa mwanae, yani mwanae wa kike.
跟逍遥侯，
Kwa hiyo huyu Cheng Bi pamoja na Shao Yahu, hebu ni nini?
怎么了？
Mbona kama kuna kitu unataka kuniambia?
越觉得这，
Unajua kadri ninavyofikiria na ninavyosikiliza, I mean ninavyofikiria kuna majibu nayapata.
你想，那么怎么可能会收养他的儿子呢？
Mwambia kitu gani? Lakini inawezekana vipi kwamba
他收养连城
Lian Chengbi alilelewa na huyo mama mwingine, imekuwaje?
仇，为的就是后，
Umeanza kufikiria vitu vizuri sasa.
或者是 让逍遥侯杀了。
Unaona sasa kitu kingine kilichotokea ni kwamba yani ina maana ilikuwa bado tu kidogo mtu na mwanae wangeweza kuja kuuana.
是啊，
Na mimi nafikiria ni kitu kama hicho eti.
那双钩莲花我见过几次，
Kuna kitu ambacho nimekiona mara kwa mara.
对他若非真的母子情深，是装。
Inaonekana kama Lian Chengbi ni mtu ambaye amekuwa akijifanya tu kama kana kwamba ni mtu mwema, lakini si mtu mzuri.
撒这个谎呢？
Ni mtu atakayekuwa pia anatengeneza uongo uongo kwa nia fulani. Au inawezekana labda sasa hao wawili wameanza kupanga na kufikiria. Unajua ukifikiri kabla ya kutenda, yako mengi ambayo unayapata, alafu unaweza kuelewa kwamba okay, nadili na watu wa namna gani. Sasa mwili wake naye unapitia hali fulani ya ugonjwa ambao unatokana na sumu ambayo ameipata. Hiyo ni kutokana na jinsi ambavyo Shen Feiyun miaka mingi amekuwa akitrain ili basi zile zinaita golden needle ziweze kutengeneza sumu tofauti ambayo kama akija kukutana na huyu jamaa siku moja, akiweza kufanya atakavyoweza zile sindano zake zile ziingie kwenye mwili wa huyu mzee, basi zitatengeneza kitu tofauti ambapo ni sumu itakayomtesa sana. Sasa hilo limefanikiwa. Hatimaye kijana akaamka. Unajua kile kisu alichochomwa nacho kina sumu pia. Mzee sasa alishaambiwa huyu ni mwanae.
终于醒了。
Mwambie hatimaye umeamka. Anakuja kuamka namna hii na yeye anamtazama mzee yuko pembeni. Anauliza niko wapi?
天宗圣，
Huko Sky Section hapa, wala usiogope, huko Ikulu. Mzee anapaita Ikulu. Sasa kuna dawa alitengeneza pale.
我亲手调制的。
Anasema hii ni supu ambayo nimeitengeneza mimi mwenyewe. Fanya haraka unywe, itakusaidia. Haraka sana kijana akaitandika. Bado anamtazama.
谢谢。
Asante. Hujaogopa labda nimekuwekea sumu? Anamuuliza swali la kumtega.
如果你想毒害我的话，
Kama ingelikuwa unataka kuniwekea sumu,
会用功来救我了。
usingetumia muda wako wote na nguvu zako zote kuniokoa. Mzee akatabasamu. Alielewa kijana amejua kwamba mzee kamsaidia. Basi yuko hapo akisikitika yeye mwenyewe huku akiendelea kutafakari.
我们还不太适应这种关系的转变。
Yaonesha basi hayo yote pengine atatujengea uhusiano fulani.
这 太弄错了，
Nawaza pengine yule mama atakuwa amekuambia kitu cha uongo.
查清楚的。
Niruhusu mimi kwanza nichunguze hilo. Kumwambia ha, sawa.
你好像并不希望我是。
Nina imani kwamba pengine unadhani mimi si baba yako eh? Akasema katika miaka 20 umekuwa adui yangu tu, haujawahi kuwa rafiki yangu.
仇人，
Halafu ghafla
那你希望
unatarajia labda pengine takubali tu kirahisi kwamba wewe mimi ni mwanao.
是你的儿子吗？
你不错。
Akasema unafikiria akili yako iko vizuri na mimi naridhishwa.
哎，知情。
Licha ya kuwa basi mimi na wewe tulikuwa maadui hapo awali.
你对我
Na labda pengine nikuulize, unaridhishwa na mambo ambayo nakwambia? Mzee akamtazama tena.
怎么？
Ni nini? Una swali unataka kuniuliza? Niulize nitakujibu. Akasema sasa
我怕我说实话，
inabidi nikwambie ukweli.
在讨好你。
Maana yake naamini kwa pengine niko chini yako.
司 空摘星他们叫你，
Nimekuwa nikisikia Sikong Zaishi,
我总算领教了。
lakini sasa nimejionea
但你的真话，还非听不可。
ukweli wako, niko tayari kuusikiliza. Basi kijana sijui anataka kumwambia nini bwana.
在这个世上，有第二个人
Akasema katika hii dunia hapata kuwa na mtu mwingine wa pili ambaye ataitunza Wulin kama mimi.
最 信的武林。
Yupo mtu mmoja tu. Mzee akacheka sana.
看来你是相当满。
Inaonekana kama pengine umeridhika sasa, si ndio? Sasa anacheka tu, lakini kijana hacheki.
好了，的伤刚好。
Akamwambia basi sawa. Naona majeraha yako yameshapona. Unahitaji tu mapumziko zaidi. Akamwambia hebu subiri kidogo.
有件事情我想求你，
Kuna jambo moja tu nataka nikuulize.
3日期限就快到了，
Siku tatu hazitatosha. Ile sumu, I mean ile adhabu uliyompatia Yang Kaitai, unaweza kumruhusu akapata siku zaidi?
杨开泰你的秘密，
Yang Kaitai na Feng Sinian wote tayari wanaijua siri yako wewe.
真的打算救他们吗？
Bado unataka kuwaokoa?
反正那个武，
Anasema licha ya hayo bado sintoweza tena kurudi Wulin. Maana yake siri itakuwa imefichuka. Unaona jinsi ambavyo huyu Shao ya Hua anajua vitu eh? Anajua kabisa Yang Kaitai pamoja na Feng Senior wanaijua siri kwamba huyu ndiye aliyechoma nyumba ya Shen Feiyun, na yeye ndo aliyesababisha basi Feng Sheyun kufia katika ile ajali ya moto pamoja na Hong Lian.
你可跟他一点都不像。
Unaonekana kabisa umpendi hata kidogo.
嗯，
Binti huyu unamuita Gongzi eh?
知道你绝对不是他的儿子。
Kwa kuinusa tu harufu yako na marashi hayo najua wewe si mwanae.
你想说你靠的是女人的直觉，对吗？
Kwa hiyo unataka kufanya mambo kwa kukisia, si ndio?
我 眼里，
Katika macho yangu mimi wewe ni mtoto
孩子，
你站住！
tu. Simama hapo wewe.
我师傅是想儿子，
Mimi mwalimu wangu hajawahi kukosea.
别以为你可以。
Hivi unadhani unaweza kuja kwa janja janja tu hapa ukafanya vitu vyako na ukaondoka kirahisi?
等我把你这张假面皮。
Nakwambia kama nikilijua kwamba wewe si mwanae, nitakavyo kuchuna ngozi, nitaanzia na usoni. Sasa alitaka kumtoboa na kisu, mwalimu akaona. Baba hataki kabisa kijana aguswe.
你眼里还有没有我这个师傅？
Bado nataka nikupe heshima au la? Mwalimu nisamee. Toka nje haraka. Ndio. Lakini mwalimu kamwangalia kijana kwa hasira afu akasepa.
你没事吧？
Vipi, uko sawa?
我没事。
Niko sawa. Anakuja Bing Bing katika eneo hili linaitwa Sky Section. Hii ndio kusema kwamba Bing Bing yeye anajua njia ya kutoka kule katika ile eneo lile la Doll Mansion. Unajua kule wengi wanatamani wajua wanachomoka vipi, kumbe Bing Bing anajua.
叮嘱我来给少侠换药。
妈，
Nimeelekezwa nikubadilishe sehemu ya kidonda. Basi kaja na vifaa na nini na dawa na kila kitu. Jamaa akatoa shati pale. Sinema za wenzetu si lazima ujazie uwe bouncer ndio uwe unajua kucheza au kuigiza. Lakini Wamarekani wengi wanataka uwe physical fit.
姑娘，
Sasa kamwangalia mtoto ni mzuri kweli.
见过。
Akamuuliza, wewe mimi na wewe tumeonana wapi?
少侠在玩偶商
Akamwambia mimi na wewe tuliwahi kukutana Doll Mansion.
哦，
Huyu utakumbuka ndo mtu wa kwanza ambapo wakati Chengbi ameshuka tu Doll Mansion alimuuliza, samahani, eti hapa ni wapi? Ndio sasa wakati anamuuliza akatokea Bijuan. Utamkumbuka eh? Sasa jinsi anavyomfunga kidonda.
恕在下冒犯了。
Jamaa anajikuta anashindwa kujizuia akimuona mtoto tena alivyo mzuri. Akamwambia, samahani kidogo nimekuangalia.
一个朋友，
Akamwambia naomba utakuwa basi rafiki yangu. Akamwambia sawa. Akamwambia lakini unataka rafiki wa namna gani?
念 念不忘。
Vipi je na mpenzi wako haumisi?
一个让我愧疚终生的人。
Unajua ni mtu ambaye kila nikimwangalia najisikia hatia sana. Yaani kila nikimtazama Najikuta nina hatia tu. Sasa nakumbuka ile sachet.
亲手绣了一个香囊给你。
Ehe, lakini unamwona huyu binti Bingbing kafanana sana na huwa naamini na binti mmoja anaitwa Wuxia.
那样的开心，
Ambia natumai zawadi hii itakufanya uwe na furaha.
一样开心。
Mimi pia nina furaha.
那
Kwambia usiku huo tulivyoagana, je, uliona au kuona?
没有看见的 凶手，
Mhalifu aliyesababisha tukio. Akanamwangalia, anamuuliza siku ile akiwa anaongea na Wuxia.
人的面
Anamwambia kwa nini basi ikiwa uliona hukumtaja mbele za watu? Akasema kwa sababu jina lake linabaki kuwa siri
我将永生永。
na sintawahi kumwambia mtu yeyote. Siku ile alimwapia.
山路偏僻，
Sasa alipomfikisha maeneo fulani wakati anamsindikiza, akamwambia hapa sasa mimi nataka niende mimi mwenyewe, huku ninakoenda ni mbali, sio safari ambayo unatakiwa kunisindikiza, wewe ishia hapa, lakini nitakuachia ile zawadi ambayo nilikupatia awali. Ajabu ni kwamba siku ile mwamba akaamua kumuua binti. Aliamua kumuua. Alikuwa mrembo sana huyo binti Wuxia.
我终于
Na sasa yule binti akasema hatimaye nimefia katika mikono yako.
就像
Afadhali nimefia katika mikono yako. Sasa kila anapokumbuka lile tukio, jamaa huwa anaumia sana. Na anapomtazama Bingbing anakuwa anahisi kama anamuona Wuxia vile, wanafanana sana.
永远
Na siku ile jamaa akaapia kwamba anajikuta nimejiloki katika chumba chenye giza. Kila anapoitazama hiyo sachet inamkumbusha mbali sana.
少侠当初也是身不由己，
Inaonekana kabisa hukuwa na namna nyingine.
难免会有被逼无奈的时候。
Wakati mwingine mtu anajikuta anafanya kitu asichopenda sio kwa sababu ametaka,
是连毛负了他。
lakini ni mimi ambaye nimemwangusha.
那少侠后悔当
Kwa hiyo unajutia chaguzi au maamuzi uliyoyafanya? Akafikiria sana atajibu vipi hapo. Anatafakari amjibu nini sasa. Tafakari sana. Katumia muda mwingi kufikiria. Akafikiria na kufikiria. Basi tunaelekea katika kioo hapa. Huyo mrembo Bingbing akakumbuka yale maneno aliyomwambia Chengbi aliyomwambia, akamwambia umefanana sana na mtu wangu wa karibu, rafiki yangu. Sasa huyu Bingbing ni nani? Kwa nini baada ya kuambiwa vile bado yuko katika hali ya mafikiri mazito?
查的怎么样了？
Uchunguzi unaendeleaje?
这事儿只有那个老尼姑知道实情，可
Yaonesha kuna mtu mmoja anajua kuhusiana na hichi kinachoendelea.
花和莲则
Bado sijapata nafasi ya kumuuliza,
这事儿若是要查清楚，还需
lakini naelekea kupata nafasi ya kupata ukweli.
这世上没有你办不到的事情的。
Sidhani kama kuna kitu ambacho huwezi kufanya katika dunia hii.
至 关 重大。
Wala usijali, jambo hili litabaki kuwa siri kwangu na nitakuja na majibu yake.
什么？
Lakini nini?
师傅，咱们天宗神器青面神兽，
Kuhusiana na silaha za siri ambazo zina nguvu hapa ndani,
师傅何不去问问他？
unaonaje pia ukimuuliza? Basi mzee aliambiwa kuhusu kitu fulani ambacho ni cha kipekee sana kumuuliza basi yule kijana. Leo ni siku nyingine na wote leo wamepiga white. Wamevaa ki prince prince leo. Kila mtu nyeupe. Basi waliingia kwenye malango mahali fulani. Pale pembeni yuko Gongzi, lakini yuko Bingbing. Master akasogea kwenye sanamu moja hivi. Chengbi yuko pale anaangalia.
这里供奉的全都是我天宗的先祖，
Hapa ndiko ambapo mizimu yetu inakopatikana.
神兽是我
Hili linaitwa Beast God, yani ni mungu wao wa, tusemeje sijui.
觊 觎的
Ni mungu wa sanamu.
我族代代相传的圣物。
Anasema kwa kawaida anapopotea mtu katika ukoo wangu au familia, akipatikana lazima ifanyike sadaka.
我们长居深山，
Nimeishi miaka mingi hapa katika hii milima.
猎为生，奉天神为信仰，
Nimekuwa nikiwinda na tumekuwa tukimtukuza huyu Mungu huyu huyu, wanaabudu sanamu.
繁衍了数 世事变幻。
Sasa ni miaka mingi imeshapita.
我
Nafikiri kabila letu
公主尤为精通，我
Ni watu wajuzi sana katika mambo ya madawa ya miti ya asili.
所谓的 一息尚存的活人，只是在一般人的眼里以为是死了罢了。
Anasema kwa hivyo basi, kiufupi ni kwamba kama mtu ambaye hahusiani na mimi alafu ikasemekana anahusiana na mimi, nikimleta hapa akitazama macho ya Mungu wetu lazima afie hapo.
不还妄图得到歌路刀。
Wako baadhi ya wakorofi wengine walijaribu mpaka kuiba Gelu Sword,
我天宗族人为
lakini basi mimi nataka niseme upanga ule ulikuwa ni siri yetu inayobeba uchawi mwingi kwa ajili ya kutulinda watu wetu.
连有言说我天宗是邪魔歪道，
Na sasa zinatangazwa habari mbaya kwamba hapa ni mahali pabaya.
我天宗划清了界限。
Nataka sasa lisafishwe jina la kwetu sisi na hao wanaotufikiria vibaya.
正道解释清楚了，理不辩不明，事不见不清。
Lakini ikiwa basi unafikiri ni hivyo, kwa nini usingeacha jambo hili lifanywe uchunguzi na kisha tulisafisha au kuliweka jina lako kama inavyotakiwa?
米无。
Akasema hapana,
再说，我根本就不屑。
mimi sihitaji tena kumuelezea mtu chochote kile kwa ajili ya kupata msamaha wake. Mimi nitakaa na Mungu wangu hivyo hivyo. Mzee anaamini sanamu lake.
我天神自会明辨是非，佑我族人。
Anasema Sky Section itakuwa ikilinda watu wetu, italinda ukoo wetu, na sisi na Sky Section itaendelea kutofautisha wale wanaofanya mabaya na mema. Maana yake ni kwamba anataka kuamua kuendelea kuishi kama anavyoishi sasa. Hataki kumtukuza wala kumwabudu mtu yoyote wala kumuomba mtu msamaha. Yaani anataka kuishi hivyo hivyo.
血脉相连，
Sema kwa kuwa basi mimi na wewe damu yetu ni moja, utajiunga na sisi hivi karibuni.
天宗门下不可不拜。
Ni lazima uitoe heshima yako kwa Mungu wetu.
你还是不愿意相信，
Bado unakataa kutoa heshima kwa mizimu hapa? Hutaki kuwa mrithi wewe? Kijana akasimama tu.
也罢。
Akasema basi sawa.
这青面神兽
Kama unavyoona huyu ndo mzimu wetu.
辨真假，
Anajua mema na mabaya
惊动。
na hapendi kusumbuliwa.
今日就请先祖示下，
Acha mizimu leo ituambie yenyewe
我与你是否为亲生。
kama kweli mimi na wewe ni mtu na baba yake. Mzee, kuna watu wanafanya vitu vigumu. Kwa hiyo hapo mbele ya huyo mzimu inatolewa sadaka ya damu. Kama kweli wewe ni mwanae itajulikana. Na kama wewe sio mwanae itajulikana. Uchawi ni mwingi sana kipindi hicho, mambo ya DNA hamna. Damu ikapigwa pale ikawekwa kwenye maji pale. Sasa unajua kuna style wanafanyaga wenzetu. Unajikata unaweka damu yako. Kijana naye ajikata anaweka damu yake. Damu zikishuka zote chini pamoja, nyinyi ni familia. Damu moja ikielea na nyingine ikawa chini, yani zikatengana, nyinyi hamna undugu.
弄清楚。
Sasa kisu naye kapewa, ambiwa kazi kwako na wewe. Haya bana, haya tunaendelea.
金杰就是那个孩子，
Shao Yahu amemweka yule mtoto moyoni mwake sana.
也 就是他与李小婉的儿子呢。
Ndio maana imebidi nimwambie vile kwamba Chengbi ni mwanae.
我们现在唯一的生机，
Huu ndio muda wetu wa sisi kuwa salama.
但也只能勉力一试。
Labda tujaribu tu.
如果想要骗过他，
Unajua Shao Yahu ni mtu mwenye machale sana.
先
Tusipoangalia tunaweza kuingia kwenye shida.
程璧，这件事情关乎你的
Chengbi. Sasa hili ni swala ambalo kama utashiriki na maana ni mambo ya kufa au kupona. Je, uko tayari? Kama hujakubali sema tu sasa hivi. Kwa hiyo kumbe hili ni kitu ambacho alipanga.
多虑，
Akasema sihitaji nyie wawili mnifikirishe mimi. Mimi baba yangu aliuawa na Shao Yahu.
枉为人子。
Kama sintoweza kulipa kisasi kuhusu baba yangu, akaambia basi ni sawa.
我 的心思
Shao Yahu lakini ni mtu ambaye huwa anafikiria sana.
后，要尽量。
Utakapofika huko Sky Section inabidi ujikute yani wewe una kiburi mjeuri. Kwa hiyo kwa kifupi tumeshaelewa mtazamaji. Huu ulikuwa ni mpango wa Shen Feiyan pamoja na Ashwa. Walifikiria jinsi gani watakavyomvuta Shao Yahu katika mtego aingie kule katika lile sehemu linaitwa Doll Mansion. Halafu akishaingia watamwadhibu kwa kumtilia sumu mwilini mwake. Wakati huo basi watamfanya aamini kwamba huyu kijana Chengbi ni mwanaye wa kumzaa. Kwa hiyo na yeye ameamini na alimsaidia kwa kuokoa maisha yake. Na kumbe basi hata kile kilichofanyika kwa Shen Feiyun kumchoma kisu kijana wetu huyo Chengbi, yote yalifanyika Kama mambo tu ambayo yalipangwa, yani ilikuwa kama vile walishapanga. Alijua kabisa kwamba Shao Yahu ni hodari sana katika mambo ya kumtoa mtu sumu mwilini na nini na tiba, ni master mzuri sana, anajua sana katika kuokoa maisha ya mtu, atamuokoa kwa vyovyote vile, kwa sababu atataka kujua ukweli kuhusiana na uhalisia ikiwa Chengbi ni mwanae wa kumzaa ambaye alimpata kupitia Li Shaoan. Sasa kilichotokea ni kwamba kumbe basi imefika wakati ndipo sasa mzee mwenyewe Shao Yahu anataka kuthibitisha kupitia mizimu yao ikiwa basi huyo kijana Chengbi ni mwanae wa kumzaa. Na basi ndio sasa unaona Chengbi akakumbuka wakati wanataka kupima pale juu ya uhusiano wa baba na mwana, akakumbuka maneno aliyoambiwa na Shen Feiyun pamoja na Ashwa kwamba je, uko tayari? Na basi kwa sababu kijana Chengbi anaelewa kwamba Shao Yahu ni mtu ambaye amemuua baba yake mzazi. Utakumbuka tukio ambalo alishawahi kuambiwa na mama yake Honglian kwamba huyo Shao Yahu ndio alisababisha mpaka baba yako kujinying'iniza, kujinyonga. Basi leo unaweza kuona kijana bado yuko na ile kitu moyoni mwake, anataka kulipiza kisasi, anataka kurevenge kifo cha baba yake, anataka kummaliza huyu Shao Yahu. Sasa katika yote hayo basi leo ameingia kwenye 18, ndio sasa inatumika njia ya mizimu, ile damu, tutaona kitakachotokea. Sasa anatakiwa athibitishe pale. Na mzee ataka ajue kweli ni mwanae. Sasa kama atakuta ni mwanae itakuwaje? Nadhani unaanza kuelewa vizuri. Napendaga watu wakielewa picha. Kwa hivyo basi tutakutana katika episode inayofuata kuweza kuona basi nini ambacho kitampata kijana wetu. Kama atatoa damu sasa pale, si itakuwa imejulikana sio mtoto wake, au atatumia njia gani sasa kudanganya tena? Na kama ikigundulika kwamba sio mwanae, si unajuaga tena huyo Shao Yahu jinsi alivyo, ina maana anaweza akamuulia pale pale. Kumbuka kwamba basi Shao Yahu pamoja na Chengbi wamekuwa maadui kwa miaka mingi sana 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 sana. Sasa kijana yuko kwenye himaya ya mzee mwenyewe Shao Yahu. Sasa anatoka vipi hai? Tukutane kwenye episode inayofuata.